Bwana, tunaanza na utangulizi kwa kumwona mwanadada mmoja huyo hapa anaenda kuchota maji, lakini alikuwa na wasiwasi, anahisi kama vile anafuatiliwa hivi, na ilikuwa ni kweli alikuwa akifuatiliwa. Huyu jamaa anayemfuatilia ni nani? Sijajua. Huyu mwanadada ni nani kwani, na kwa nini afuatiliwe? Jibu ni kwamba tutaelewa mbele ya safari tu. Basi jamaa lengo lake lilikuwa ni kufanyeje? Kumteka huyu mwanadada, na akishamteka anampeleka wapi na anaenda kufanya naye nini? Mimi sijajua hapo. Tutafanyeje? Tutaelewa mbele kwa mbele. Tuanze movie yetu kama hivi. Malikia alikuwa akimueleza mwanaye kwamba mwanangu, inatakiwa uweze kuoa, babako hayupo, na wewe inatakiwa uweze kuwa mfalme. Sasa ushaona wapi mfalme bachelor eh? Inatakiwa uoe. Mama anamueleza mwanaye kwamba inatakiwa uoe kwa sababu hata babako kabla hajaweza kupatiwa utawala huu na babu yako aliweza kunioa mimi. Sasa na kushangaa wewe, sijui una mpango gani na utawala wako. Ah, mama nitaoa sio muda, nikimpata mwanamke tu, yaani nikimpata mwanamke mwananifaa nitaoa mama. Dogo anasemaje? Nitaoa wala usiwe na haraka. Nisiwe na haraka kivipi wakati mimi mwenyewe nimekaribia kufa hivi? Ah, sawa mama. Ni upande wa pili huku. Hata hivyo ni kwamba ndoto ya kila mwanamke katika tawala hii ni kuolewa na nani? Na mtoto wa mfalme. Huyu mwanadada anaitwa Mwamma. Kwa hiyo anasemaje? Lazima niolewe na mtoto wa mfalme. Sio wewe tu rafiki yangu, hata mimi. Na ni ndoto ya kila mwanamke katika kijiji hiki. Mwenyewe natamani hata anioe. Oh, sawa, hakuna shida Dora, lakini ni wangu mtoto wa mfalme. Upande mwingine kuna mwanadada tunamuona hapa, yupo polini, sijui anatafuta nini, lakini kwa kumtazama huyu mwanadada tunamuona amechoka sana eh? Tazama alivyochoka, amejichokea kweli kweli. Ametoka wapi na huko alikotoka ni nini kimemkuta? Baadaye alipumzika tu hapa. Sasa kuna mwindaji anapita pita polini, anashangaa, ah, mbona kama mtu huyu? Ikabidi asogee, anashangaa kuona ni mwanadada. Mwanadada sasa naye anatazama, he, alishtuka sana. Usiogope. Sasa jamaa alikuwa ni mwema, alichofanya ni kumsaidia, maana mwanadada alikuwa anahitaji msaada, akamchukua na kufanyeje, kumpeleka kwake. Lakini baadaye ikawa kisanga. Mke wake anamwambiaje, umeleta nini nyumbani hapa? Kitu gani ambacho umekileta bila hata ruhusa yangu? Ah, lakini unajua alikuwa anahitaji msaada. Anahitaji msaada wapi? Au ni kamke kako? Useme hivyo. Niseme hivyo vipi? Kama ni mke wako sema, utasaidiaje? Ah, nimemsaidia. Unamsaidiaje mtu humjui? Mwanamke alikuwa akilalamika kwamba wewe humjui, mwisho utasaidia majini. Unamkuta chizi huko utamweka ndani. Mwisho tena utakutana na mchawi utamweka ndani. Eti ni msaada, msaada gani? Siku iliyofuata mwanadada anaanza kula kichapo hapa. Wewe ni kijakazi tu. Kwa hiyo inatakiwa utambue wajibu wako. Ukiamka fanya usafi, ukiamka chota maji. Sio unashangaa shangaa tu. Muda huu inatakiwa ningekula chakula. Muda huu inatakiwa ungekuwa umeshapika chakula. Sasa unashangaa shangaa nini? Unawaza nini? Samani ndo nilikuwa nataka nianze kupika. Anapoamka mwanangu akute chakula tayari. Mwana ndo huyo hapa anaamka. Wewe kijakazi. Sijui nani jina lako, kwanza hata sitaki kulijua. Nikajua chakula kimeshapikwa. Akacheka tu pale. Kanavyojitiririsha huruma. Yaani kama mtu. Hivi unajua wewe ni mtu? Wewe ni kijakazi tu. Tena tambua wajibu wako. Inatakiwa ukiambiwa hiki fuata. Sio unajichukulia maamuzi yako. Tunaona unapika nini? Ah, ndio kitu cha unapika hiki? Ndio tupe sumu. Kwani wewe ni mchawi au? Wewe ni mchawi? Hapana dada, ni kwamba nataka nipike mchicha kwa au maji nataka nichemshe nini? Mchicha mchemsho, utupike si mchemsho. Alimbonda na michicha pale. Yaani akamwita na mama pale, mama. Mzee baba ilibidi aweze kuzungumza naye kwa sababu tangu amemsaidia hajajuana naye kwamba anaitwa nani, ametoka wapi. Kwa alihitaji kuweza kujua unaitwa nani, ulikotokea ni wapi. Mwanadada akajieleza pale. Binti ikabidi aanze kujieleza amefikaje fikaje hapa kijijini hapa kwenye utawala. Kumbe ni mtoto wa mfalme katika tawala nyingine. Babake baada ya kufariki akaonekana kwamba yeye ndo mkosi, kwa akamfukuza. Anaitwa nani? Akweke. Basi siku nyingine hii hapa Akweke ametoka kuteba kuni, ananyanyaswa kweli kweli. Wewe fanya haraka, fagia hapo unakuwa mzembe mzembe kwa nini? Mwanadada ni kwamba akai akitulia hata kidogo. Akifanya hii kazi anaambiwa ingia kwenye hii kazi, utapika saa ngapi? Wakati sasa hivi tu ameanza kufagia, eti anasema utamaliza saa ngapi? Alafu wewe hivi naona kama vile unijui vizuri wewe. Kichapo kikaanza pale. Da, sio poa. Basi siku nyingine hapa kibao wewe. Unajua nawe nani? Ameambiwa huko kwamba yule mfanyikazi wenu yule mzuri anaweza kuolewa hata na mfalme yule, ila sio wewe. Kwa ana hasira hapa, ni wivu. Yaani wewe eti mzuri, una uzuri gani wewe? Una uzuri gani? Nasemaje? Wewe ni mfanyikazi tu na huwezi kunilinganisha mimi na wewe. Yaani usilinganishe kabisa na mimi. Wewe mfanyikazi. Siku nyingine hii hapa ni kichapo tu. Umetoka wapi umechelewa sasa hivi? Si nilikuwa nimekuagiza. Kwani umechelewa? Mwanadada akiagizwaga ni kwamba anachelewaga. Niambie kwa nini umechelewa?
Ulikuwa unafanya nini? Niambie, nimekutuma tangu saa ngapi? Kuni ziko wapi? Kuni ziko wapi? Kichapo kichapo. Hebu niambie, ulikuwa unafanya nini huko? Nimekutuma tangu saa ngapi? Samahani mama, samahani. Mwamma anamwambia rafiki yake leo kwamba umeona sio muda anakwenda kuwa malikia. Nadhani umeona. Sio mwenyewe umeshuhudia jinsi anavyonichekea chekea Prince. Mtoto wa mfalme alikutana na Mwamma leo. Ko, mambo safi safi. Nadhani amemuelewa. Kwa mama anamuuliza vipi mwanangu, eh? Vipi mambo ya mihangaiko yamezunguka hapa na pale vipi? Umempata malikia? Eh? Nadhani hujazunguka bure siku ya leo. Imekaaje? Ah, mama usijali. Nakutambulisha sio muda, nimeshampata. Kwa nitakuja naye. Afadhali mwanangu, jambo jema kabisa hilo. Yaani hapo umefanya vizuri, ndikufanya haraka sana. Yaani harakisha uje naye hapa. Nasubiri sana nimuone. Siku nyingine hii hapa, Adora na Mwamma wanakutana nani? Mtoto wa mfalme. Wakamsalimia pale. Habari yako? Salama. Jamani nimefurahi kukuona tena. Yaani ni handsome. Yaani sana nashukuru. Yaani naishi natamani usijali. Natamani yani siku moja niwe na wewe. Natumaini tutakutana tena. Sawa. Siku nyingine itakuwa ni vyema ukiachana na leo. Leo tufanye imepita tu, tuiache hivyo. Lakini hata leo tunaweza kusema tujivute tu pembeni tukazungumza. Amechangamka mpaka rafiki yake anashangaa. Uwe na siku njema nawe pia. Kisha mtoto mfalme akaondoka zake pale. Hey, rafiki yangu, huenda hii ni bahati yako. Huenda wewe ndio utakuwa malkia. Una bahati kweli. Hii ni bahati hakika. Kweli jamani rafiki yangu, kweli. Yani naona kabisa namuona jamani najiona nimekuwa malkia mimi. Alikuwa akifurahi tu pale. Basi wakaendelea kutembea huko anapiga story. Baada ya kurudi nyumbani akamuuliza mama yake pale, mama, nimekutana na mtoto wa mfalme na ameniambia kwamba alihitaji aonane na mimi. Mama alisema we, acha utani. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu wangu. Ndio hivyo mama. Vipi? Wakaendelea story hapa. Imekuwaje? Siku iliyofuata amekutana na mtoto wa mfalme. Mwanadada Mwamma alikuwa akiongea maneno mazuri na kumuonyesha mtoto mfalme tabasamu lenye kuvutia. Yaani kiukweli nina furaha na naisubiri tu siku ambayo Mungu amenipangia. Ni siku ipi ambayo unazungumzia? Ni siku ambayo nitakuwa na mtu ambaye nampenda ambaye yupo mbele yangu. Kweli. Niseme tu kweli, alikuwa akijimaliza pale. Mtoto mfalme anamsikilizia tu. Unajua wewe ni mwanaume wa kila ndoto ya mwanamke. Kweli. Siku nyingine hii hapa, Agweke ametumwa kuchota maji mtoni, lakini ana wasiwasi. Kuna mtu anamfuatilia. Mbona kama kuna kitu nahisi kibaya? Na kweli kulikuwa na mtu ana lengo mbaya. Amemtimbia hapa, anasemaje? Oya, hebu tulia. Na siku nyingine hii hapa, Akweke ametumwa kuni, akabebwa. Kufika kwake nyumbani kwa kuchelewa sana. Sasa anaambiweje? Kuni iko wapi? Kila nikutuma unachelewa. Nini shida? Amekuwa akificha siri, hataki kumwambia kwamba natekwaga, sijui nafanyiwa vitu fulani. Hajaisema. Wewe kuni iko wapi? Nikutuma unachelewa. Kwa maana umeanza kukata kamba, sio? Umeanza kuwa na viburi. Yaani umeota mabawa, si ndio? Mwanamama alimkolomea sana na kumwambia kwamba yani leo lazima nikupe adhabu. Kwa alimpigisha goti pale na kilichofuata ni kichapo tu. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba Mwamma ana mpenzi wake na kuna mipango ambayo alikuwa amepanga ya kuoana, lakini Mwamma anasemaje? Naona iwe mwisho tu. Yaani anakatisha kila kitu ambacho alikianzisha. Kwa nini sasa? Ndio hivyo, unaona tu mahusiano yani yaelewe kitu, acha tuishie hapo. Kivipi? Ndio hivyo. Jamaa elewi. Semaje? Kwanza niende nyumbani, nachelewa kwenda nyumbani. Lakini alikuja alipitia huku. Siku ya leo alikuwa ameitwa kutambulishwa huku. Mtoto mfalme alimuita huku amtambulishe kwa mama yake kwamba huyu ndo nitayemuoa. Kwa hiyo nadhani umeshamuona mama. Shikamoo mama, heshima kama yote. Jamani mzuri. Nashukuru mama. Mwamma alikubalika na malikia pale. Baada ya kuondoka kufika nyumbani kwao huku ni furaha tu. Yani baba, yani mama, ni kwamba sio muda nakwenda kuwa malikia. Yani nimeenda kutambulishwa siku ya leo na mtoto mfalme kwamba mimi ndo mpenzi wake. Anajivunia sana. Baba alijivunia sana. Hakika mwanangu umeleta heshima katika ukoo wako. Yaani ni heshima kubwa. Alikuwa akiweza kutazama tu pale Ikweke. Basi furaha kama yote kwa familia. Mama mwenyewe anajivunia. Hakika umelibariki tumbo. Nashukuru mama, umebariki sana tumbo langu. Ikweke, hii kazi yake ndio hiyo hapo. Yani hapo umefanya jambo la maana sana. Hakika hii ni baraka. Kweli mama, ndoto ya mwana dada imetimia. Tunasubiri tu hiyo siku ya ndoa. Hakika ni baraka. Basi siku nyingine hapa, mtoto mfalme amekuja kumtafuta Mwamma, amemkosa. Mwamma hayupo. Amemkuta nani?
Ikweke. Ikweke akasema kwamba hayupo, oya mbebeni, wakambeba. Ah, huyu mtoto mfalme huyu, hii ndo michezo yake hii. Aliingia akaenda kufanyeje? Kufanya anavyovijua yeye, walinzi wakiwa wanamlinda tu hapo. Basi siku nyingine hii hapa anaulizwa Mwamma kwamba vipi, sile umeniacha? Ndio hivyo nimekuacha. Ah, ameniambia rafiki yako nikajua ananidanganya. Ah, kama nakwambia basi tambua ndio hivyo hivyo. Kumbuka vile vitu tumepanga, ahadi zangu. Ahadi ndo nini? Ahadi haiwezi kushibisha tumbo. Wewe ni maskini. Huwezi kuwa na mimi. Ahadi haitoshi. Siwezi kuwa na wewe. Jitazame vizuri. Tafadhali Mwamma. Umesahau, nimesahau nini? Achana na mimi. Mimi na wewe basi. Achana na mimi. Kisha kapita hivi. Da, jamaa kuamini. Baadaye Mwamma amemfuata Adora. Adora, umemwambia nini Obiora? Obiora, ulitaka nimwambieje labda? Alichokuambia ndicho nimemwambia. Kwani ni uongo? Ni uongo. Wewe si kwa sasa umeshampitisha hivi, umempitisha kushoto. Ah, lakini kwa nini umwambie? Eti wewe. Ah, nakutania rafiki yangu, nakutania. Umefanya jambo jema kumwambia. Tambua kwamba mimi nakwenda kwa malkia. Sasa nataka nikupe kazi. Wewe utakuwa mkono wangu kushoto, sawa? Unasemaje? Kisha kaondoka. Umpe nani kazi wewe? Ananichukuliaje huyo? Hakuna shida, poa. Siku nazo zilisogea. Ni kwamba siku ya leo Ikweke anatapikiana hapa. Wewe nini ambacho kinaendelea hapa? Mungu wangu. Unataka uniletee kiumbe humu ndani humu? Niambie ukweli. Oya, ikawa noma kweli. Ni kwamba Ikweke mjamzito. Mimba ni ya nani? Anaulizwa hapo. Mimba ni ya nani? Hapana hata sijui. Ni kwamba eti anasema kwamba hajui. Ah, hajui kivipi huyu? Oya, sio poa. Basi upande wa pili huku tunakutana na Prince anatafakari tu. Itakuwaje sasa? Moyo wake umeshabadilika. Nitafanyeje? Ampendi Mwamma. Kwa sasa anampenda Ikweke. Aelewe atafanyeje hapo? Na ameshamtambulisha kwa mamake, yani ameshamtambulisha Mwamma. Sasa hapa nitafanyeje? Ikweke mwenyewe yupo huku ameshatupwa, ametelekezwa, yani amefukuzwa kwamba aondoke. Ameshindwa kueleza kwamba mimba ni ya nani. Baada ya kufukuzwa amekuja ukichakani, kuna mwanamama aliweza kumkuta huku. We binti, hautakiwi kulia kwa sababu wewe ni wa thamani. Huyu mwanamama ni mtabiri, asemaje? Wewe ni wa thamani sana, haitakiwi ulie kwa sababu damu ya kifalme umeibeba. Baada ya hapo alienda naye wapi sijajua. Ila huku upande wa pili babake Mwamma anatafakari tu, da, sasa huyu mtoto huyu mbona sijamuona na mwanaume? Mimba ni ya nani? Yeye kutaka kumfukuza ni mke na mtoto wake tatizo. Upande mwingine hapa Obiora anamwambia Adora hapa kwamba Adora, tafadhali naomba unielewe. Ni mara ngapi nimekuwa nikikueleza? Jamaa kwa sasa moyo wake ushakimbia kwa Mwamma, yani amemsahau kabisa. Kwa anamueleza hapa, Adora, naomba unielewe. Wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri, una moyo mzuri, nakupenda, tafadhali nielewe. Sahau yaliyopita kuhusiana na mimi na Mwamma. Hata hivyo unajua nini? Wewe ni mwanaume mzuri ambaye una roho nzuri. Hata kwa nini nikatae? Kwa nini nikatae? Ametupa kitu ambacho ni cha thamani sana. Acha mimi nikipokee, acha mimi nikiokote. Nimekubalia. Ah, jamaa amekubaliwa leo. Alikuwa akimfuata mara nyingi sana, leo amekubaliwa. Huku upande wa pili amekuja jicho. Huyu ndo jicho linalotazama kila sehemu katika ufalme huu. He, kulikoni? Nini? Kuna shida gani? Malkia mpatwa na wasiwasi kwa sababu akishakuja huyu jamaa kunakuwa na mambo mawili. Huenda ni shari au heri. Kwa anasemaje? Ni jambo jema tu. Jambo gani hilo? Kuna nini? Naomba tafadhali, naomba niambie. Alichozungumza ni kwamba kuna damu ya kifalme ipo nje huko. Sasa mama akamweleza mwanaye kwamba una mtoto huko. Kuna mwanamke umempatia ujauzito nani? Ni Mwamma au amekuja jicho la kifalme limekuja hapa. Kitu ambacho kipo hatakiwi mtoto aweze kuzaliwa nje ya kasri la kifalme. Kudogo anaulizwa kwamba ni vipi? Kudogo akaanza kujitetea pale kwamba kuna mfanyakazi wa kina Mwamma hivi na hivi. Mama alichukia. Mfanyakazi wa kina Mwamma? Yaani imekaaje hiyo? Da, sio poa. Mama alilalamika sana. Mambo gani ambayo umefanya? Mfanyakazi. Oya, ikafika mpaka huku upande wa pili. Mwamma amechanganyikiwa kwamba alikuwa hanipendi kumbe, yani Ikweke, yani kumbe Kiikweke. Ah, simuona kitu cha umekileta hapa. Umeleta balaa hapa nyumbani wewe. Ah, ikawa kipengele kweli. Oya, sio poa. Mwamma alilia sana. Baada ya taarifa kuweza kufika hapa ni noma. Basi huyu mwanamama ambaye amemsaidia Ikweke alisemaje? Wakati ni sasa. Wakati wako wa kwenda ni sasa. Unatafutwa sana huko. Usilaumu wala usichukie. Hatima ndio ilikuwa imeweza kupangwa hivyo. Nadhani umenielewa, si ndio? Kwa usimchukie mtoto wa mfalme.
Basi kilichofuata ni kwamba Ikweke aliweza kuletwa huku. Hey, jamani mkwe wangu jamani. Sasa kilichofuata ni kwamba mtoto mfalme aliomba msamaha pale, naomba nisamehe kwa kila kitu ambacho kilikuwa kifanyika. Kwa kumbe ile kutekwa kote Ikweke alikuwa anatekwa na walinzi, alafu analetewa yeye. Yaani walinzi wanamtekea, alafu yeye mtoto mfalme anamaliza. Kwa mwanamama alimwombea msamaha mwanae, msamehe jamani. Kilichofuata huku upande wa pili ni kwamba watu wanaenjoy tu. Obiora na Adora wanaenjoy tu. Furaha kama yote. Yaani furaha imejaa kweli. Jamani nakupenda, mwenyewe nakupenda sana. Siku iliyofuata Obiora na Adora wamekutwa na mwama hapa. Jamani mpenzi wewe, hebu pita hivi. Nani mpenzi wako? Mpenzi mtazamaji au vipi? Tazama, tuna enjoy kwa sasa. Nachukia hata kwa nini kujua. Hebu tazama, tunaendana. Acha utani, utani gani wapita hivi? Namshukuru Mungu, yani nashukuru Mungu hata ulinikataa. Ndio hivyo, umetupa mimi nimeokota. Ulikuwa unanizingua wewe. Jamani, hakupendi huyo. Najua hakupendi. Wewe nani ampendi? Nampenda. Basi huku upande wa pili ni Malikia pamoja na mfalme. Mama akiwa pembeni anawatazama tu. Dogo ameshakuwa mfalme, ameshapewa crown, ameshapewa cheo hapo. Kwa mambo ni safi safi. Mama aliwabariki pale. Huku upande wa pili Mwama ni kilio tu pamoja na mama yake. Walikuwa kimtesa sana Ikweke, lakini kwa sasa sijui atamwambieje. Jamani, yani alikuwa ni mpenzi wangu, yani hivi na hivi. Ndio hivyo, unamwambia nani? Unamlilia nani? Cheki alivyo kama mbatata. Ikitoka hii movie inakuja nyingine.